Asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena, Mungu aliyetupa kibali cha kuweko mahali hapa asubuhi ya siku ya leo, ikiwa ni siku yetu ya 10 ya ratiba yetu ya maombi ambayo tunayo. Na asubuhi ya leo tuna agenda kuomba kwa ajili ya mahitaji ya wanafunzi kwa namna ambavyo Mungu atatusaidia kuomba. Lakini kabla tujaenda kuomba, natamani tuende tukazungumze jambo moja alafu tuingie kwenye kuomba kutokana pia na muda wetu tulionao. Kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 15, tasoma ule mstari wa 5, nitaenda hadi ule mstari wa 7. Anasema kwamba mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Bwana asifiwe sana. Amen. Tunamtukuza Bwana kwa sababu tunajua kabisa kwamba kila kitu ambacho tunacho au kila kitu ambacho tunakifanya kuna nafasi ya Mungu kuweza kufanikisha jambo moja ama jingine. Najua kabisa kuna wakati mwingine tunajua kabisa kwamba kuna jambo fulani nikilifanya nina uwezo kufanikisha, lakini tufahamu kabisa kwamba kwenye kila jambo ambalo tunaligusa, kwenye kila kitu ambacho Mungu ametupa kufanya, hiyo kwa akili zetu za kawaida au liwe ndani ya uwezo wetu au lile ambao aliko ndani ya uwezo wetu, tufahamu kabisa kwamba iko nafasi ya Mungu ambayo inahitajika ile jambo liweze kufanyika katika ubora ambao unatakiwa. Kwa kadhalika pia hata katika maisha ya wanafunzi kuna nafasi ya Mungu ambayo inahitajika ili wanafunzi waweze kupiga hatua kwa namna ambayo ile Mungu amekusudia. Kwa sababu shule ambazo tunazo hatusomi tu kwa sababu kuna utaratibu wa kusoma. Katika kusoma pia liko kusudi la Mungu ambalo Mungu anatamani hawa watu waweze kulifikia. Kwa hiyo tunasoma, Mungu anatutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kuna mazingira ambayo Mungu atahitaji mtu ambaye ana elimu ulionayo ili aweze kumtumikia katika hilo eneo. Ndio maana kuna baadhi ya ofisi hautaweza kuingia kama kiwango chako cha elimu hakijafika kama jinsi ambavyo kinatakiwa kiwepo. Kwa hiyo katika elimu ambayo unaojua kabisa kwamba liko kusudi la Mungu ambalo Mungu anatamani uweze ulifanikishe kutokana na elimu ulionayo. Hasa kitu kimoja hapo ambacho Yesu anakizungumza, anasema kwamba ninyi hamwezi neno lolote pasipo mimi. Manake nini? Ili kuna vitu tuweze kuvifanikisha, tufanye katika ubora ambao unatakiwa, au tuweze kujua kitu gani ambacho Mungu amekusudia katika maisha yetu, lazima kwanza sisi binafsi tuweze kuiona nafasi ya Mungu katikati ya maisha yetu. Kwa hiyo wanafunzi pia waweze kufanikiwa, lazima nafasi ya Mungu tuweze kuitambua. Unajua katika kusoma kuna changamoto nyingi sana, na katika changamoto hizo nazo kuna zingine ziko nje ya uwezo wetu, na kwa sababu ziko nje ya uwezo wetu zinahitaji msaada wa Mungu ili tuweze kutoka tulipo kufika mahali ambako tunataka tufike. Na kuna zile zingine ambazo tunajua kabisa kwamba inawezekana ziko ndani ya uwezo wetu, lakini ziweze kutatulika katika namna ambayo itakuwa ina ubora ndani yake, na kutazama kesho tulionayo inakuwa ni nzuri sana kama nafasi ya Mungu tunaweza tukaitambua. Unajua kuna vitu vingine vipo na tunaweza tukavifanya wenyewe, lakini tusipojua kitu gani ambacho Mungu amekusudia tunaweza tukatatua changamoto, lakini katika njia ambayo haiko sahihi. Maana yake nini? Njia ambayo iko kinyume na kusudi ambalo Mungu amelikusudia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nachotamani ufahamu kabisa kwamba kwenye masomo ambayo wanafunzi wanayo, iko nafasi ya Mungu ambayo Mungu anatamani wampe ili Mungu aweze kuingilia kati shule alizonazo. Kuna watu wengine kila anapoingia kwenye semester lazima augue. Na kuna watu wengine wameshindwa kuendelea na shule kwa sababu gani? Kwa sababu magonjwa yamechukua nafasi kubwa kwao. Na inapoanza tu mwanzo wa semester, huyu mwanafunzi lazima aumwe, na anaumwa mpaka katikati ya semester. Kwa mwisho wa siku anajikuta kwamba njia rahisi ya yeye kuweza kujisalimisha ni kupostpone masomo. Anailisha mwaka, alafu mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni kwamba anaendelea kwa katika hali lile. Tulikuwa na mwanafunzi mmoja Mabibo, tangu nimefika mimi mwaka wa kwanza nimekuta dada anaumwa. Nimeingia mwaka wa kwanza dada ameugua mpaka mwezi wa 12, mwezi wa kwanza amelazwa Muhimbili.
Baada ya kuwa amelazwa kwa muda mrefu sana, ilifika wakati ikabidi ailishe mwaka. Ulikuwa ni mwaka wa pili. Alipoailisha mwaka, unakuja mwaka wa tatu, unakuja tena kuanza chuo, akaugua tena, akaenda kulazwa Muhimbili. Amelazwa Muhimbili kwa muda wa miezi mitatu. Semester ikawa imepita, akailisha mwaka. Kilichokuja kufuata, yule dada alipokuja kuugua tena, yule dada alifariki. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo dada alipokuwa akirudi nyumbani ni mzima wa afya kabisa, lakini akija tu shuleni anasema kwamba sasa nakwenda kuanza masomo, yule dada anaugua. Kwa mwaka jana yule dada akawa amefariki. Nini kiko nyuma? Maana yake dada moja kwa moja kuna roho ambayo ilikuwepo nyuma ambayo inamzuia kufanya ratiba zake za shule kwa namna ambavyo alikuwa amekusudia. Kwa ninachotaka kusema ni kwamba hata kama unajua kabisa wewe una ubora, una uwezo mzuri wa darasani, lakini jua kabisa kwamba iko nafasi ya Mungu. Ndio maana Yesu anasema kwamba ninyi hamwezi neno pasipo mimi. Kwa kuna baadhi ya challenges zitatokea, kwa sababu unaye Mungu itakuwa ni rahisi kuvuka. Kwa sababu umembeba Mungu ndani yako itakuwa ni rahisi kuvuka. Lakini kama tutaiona nafasi ya Mungu, kuna wakati tutakutana na changamoto na tutahisi Mungu ametuacha. Lakini ukweli ni kwamba Mungu hawezi kutuacha. Na Mungu anahitaji sisi tuione nafasi ya kwake ndani yetu ili Mungu aweze kuongoza maisha yetu na majukumu tulionayo. Kwa hiyo jambo lolote unaweza kulifanya kwa ubora wa kwako, unaweza kulifanya kwa namna ambayo unafikiri kwamba itakuwa ni nzuri sana. Fahamu kabisa kwenye kila jambo iko nafasi ya Mungu, anatamani umuhusishe ili jambo lako liweze kufanikiwa. Kwenye shule wanafunzi iko nafasi ya Mungu ambayo anatamani tumuhusishe ili Mungu aweze kutuvusha. Bwana asifiwe sana. Hata kama mzazi unafikiri kwamba ana uwezo wa kulipia karo yote ya mwaka na kukupa mahitaji yote ya mwaka, jua kabisa kwamba katika hilo nalo pia iko nafasi ya Mungu ambayo inahitajika ili Mungu aweze kukufanikisha. Kuna watu wengine adui amewaacha tu wasome vizuri kabisa, kwa sababu inawezekana kweli kwenye karo amekukosa, kuna mahali kwenye afya amekukosa, lakini anasema nenda tu, lakini hautapata kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna wanafunzi ni mwaka wa mwisho sasa, adui anawatazama tu, lakini najua kabisa kwamba iko point itafika nitakukamata, hautamaliza. Na tuna watu inawezekana kafika semester pili hapo unashangaa mtu anaugua, na kuna uwezekano mkubwa kabisa kuna watu wakashindwa kumaliza mwaka wao wa masomo vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mahali ambako adui amewatarget, anawasubiria. Sasa ili tuweze kumshirikisha Mungu, ili tuweze kuvuka hapo, Mungu anatamani tuseme kwamba Bwana, tunakuja kwako, tunatamani utusaidie tuweze kutoka hapo tulipo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninyi hamwezi neno pasipo mimi. Nafasi ya Mungu ipo katikati ya kila jambo ambalo tunalifanya. Na moja hapo njia rahisi ya kumhusisha Mungu kwenye mambo yetu ni kumwomba Mungu. Ndio maana akasema kwamba na itakuwa kabla hawajaomba mimi nitajibu, lakini watakapokuwa katika kuomba nitasikia. Kwa hiyo ni kanuni ya Mungu kabisa ambayo anataka tuende mbele zake, tumwambie Mungu tunakuhitaji. Na ni kiwango kikubwa sana cha unyenyekevu kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu tunakuhitaji. Hata kama jambo tunaliweza, lakini tunaposema kwamba Mungu tunakuhitaji, iko nafasi ya mtoto kwa baba kubwa kusema baba ninahitaji kitu. Kwa hata kama kuna kitu kingine nahitaji, kama mzazi anajua nahitaji lakini sijaenda kuomba, labda anaweza kafikiri kwamba hakina umuhimu. Lakini majibu ya mahitaji yetu yapo kwa Bwana. Na Mungu anatamani tupaze sauti ili Mungu aweze kutuvusha na kutupeleka kiwango kingine. Bwana asifiwe sana. Sasa changamoto kubwa tulionao ni kwamba wanafunzi wengi huwa tunamtaka Mungu kwenye changamoto tu, ila mambo yakishakuwa mazuri hatuna haja ya Mungu. Ndio maana kabisa kwamba kuna kipindi kinafika leti ya wanafunzi kuja ibadani inakuwa kubwa sana, sio kwa sababu wanamtaka Mungu, ila wanataka Mungu atatue changamoto zao alafu achane naye. Na ni kitu ambacho ni hatari sana. Kwa ukweli ni kwamba Mungu hayuko ili kutatua matatizo yako. Mungu anahitaji muda wako wote, siku zote, wakati wote. Tuwe tuna Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hii ni changamoto ya kanisa kwa wakati mkubwa sana. Watu wengi anakuja kanisani akiwa na shida. Akishapitia milima na mabonde, anajua huu ndio wakati wa kumtafuta Bwana. Lakini Mungu anatutaka kila wakati na kila majira. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa tamani tuende tukamwambie Bwana kwa ajili ya mahitaji ya wanafunzi. Najua kuna mahitaji mengi sana ambao kila mtu kwa nafasi yako ambao unatamani kusema jambo kwa ajili ya hilo. Mwanafunzi yuko hapa anajua kabisa kwamba kuna namna ambavyo unamhitaji Mungu aweze kukuvusha. Changamoto zinakuwa nyingi sana. Wakati mwingine hata walimu wanaotufundisha ni changamoto kubwa sana. Sasa namna kuweza kutatua hiyo changamoto pasipo kumwathiri mwalimu wako na pasipo kuathiri shule yako, iko hekima ya Mungu ambayo inahitajika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Iko hekima ya Mungu ambayo inahitajika. Kwa jambo la kwanza kabisa ambalo natamani tukamwambie Mungu kwa ajili ya mahitaji ya wanafunzi. Kitu cha kwanza kabisa, kwa nafasi yako mwanafunzi, sijajua wewe binafsi ulioko hapa mwanafunzi, wajibu wako unautimiza kwa asilimia ngapi? Kwa sababu kuna nafasi ya wewe kutimiza wajibu wako, lakini pia kuna nafasi ya Mungu kutimiza wajibu wake. Na wewe binafsi umekuwa ukimtafuta Mungu katika majira gani katikati ya shule yako? Ni yale majira tu ambayo unahitaji Mungu afanye jambo, alafu baada ya kufanyia jambo inakuwa ndo basi, au ni mtu ambao wa kumhitaji Mungu kila wakati na kila majira kwenye shule yako? Kwa hiyo natamani kwa upana wa na wingi wa wanafunzi tulionao, jambo la kwanza tukamwambie Mungu, tunakuja kwako, tunaomba Mungu uturehemu kama wanafunzi. Mahali ambako hatujafanya sawa sawa na mapenzi yako, mahali ambako hatujafanya sawa sawa na wajibu wetu, kwa sababu hakuna haki pasipo wajibu. Lazima tutimize wajibu wetu ili haki yetu iweze kuja. Kwa moja ya kitu ambacho nataka tumwambie Mungu kwa ajili ya wanafunzi, tumwambie Mungu awalemu hao wanafunzi, awasamehe. Mahali popote pale ambako wanafunzi tunafanya kinyume na mapenzi yake, hebu tumwambie Mungu aturehemu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mfano wa tajiri ambaye alilima shamba na shamba lake lilipozaa sana, akasema kwamba sasa kwa sababu ghala langu niliyokuwa nayo ilikuwa ni ndogo, nitasema sasa hii ghala langu nitaivunja, alafu nitajenga ghala nyingine kubwa, nitavuna mavuno yangu nitaweka mule, alafu nitasema nafsi yangu sasa tulia ule. Kwa kuna wakati unakuta watu wanakaa wanajisifu, wanasema yani mimi 1 2 3, mimi nafanya 1 2 3, lakini ukweli ni kwamba wanashindwa kufahamu kuna wengine wana survive kwa sababu ya maombi ya watu ambao wanaomba kwa ajili yao. Kwa hiyo tumwambie Mungu, Mungu turehemu. Lakini jambo la pili, natamani tukamwambie Mungu kwa ajili ya fikra na fahamu za wanafunzi, akili za wanafunzi. Kuna wanafunzi wanateseka kwenye masomo yao, sio kwa sababu wanapenda kuteseka. Kuna watu wamekuja hapa chuoni wakiwa wako vizuri sana, lakini baada ya kufika ya mazingira, maisha yao ya shule yamekuwa magumu sana. Amekuwa ni mtu ambaye akisoma haelewi, fikra zao, fahamu zao zimetiwa giza. Kwa hiyo tumwambie Mungu akatie nuru katikati ya fahamu zao, akaachilie ufahamu katikati ya fahamu zao, akaachilie akili njema katikati ya fahamu zao. Bwana asifiwe sana. Paulo anamwambia Timotheo, anasema kwamba fahamu mambo haya kwamba Mungu atakupa akili katika mambo yote. Kwa hiyo natamani tukamwambie Mungu akaachilie akili katikati ya wanafunzi ambayo inaweza ikawasaidia wao kufanikisha shule yao katika kiwango ambacho Mungu amekusudia. Mahali popote pale ambako mkono wa adui umeingilia kati, hebu tumwambie Mungu akawasaidie, Mungu akawaokoe, Mungu akawabebe katikati ya changamoto walizonazo. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna watu wengine wana changamoto ya ada hapa shuleni, wana changamoto za ada huko waliko. Kuna watu wengine anawezekana kweli ana ada, lakini fedha za kutumia imekuwa ni changamoto kubwa sana. Hebu tukamwambie Mungu akawainulie watu hawa watu ili waweze kufanikisha shule zao. Mungu akainue watu. Najua kabisa kwamba Mungu hawezi kuja kama Mungu, lakini Mungu ana watu ambao atawainua, anaweza kuwasaidia watoto wake wafanikishe shule ambayo wanayo. Kuna watu wengine unaweza usiamini, hapa chuoni yuko mtu anakula mlo mmoja kwa siku. Na sio kwamba anapenda, lakini ni hali ambayo anaipitia. Wakati mwingine familia ndio hivyo, hamna uwezo wa kuweza kumsaidia kufika na kutakiwa kufika. Ila kitu gani ambacho kitamsaidia? Msaada wa Mungu unahitajika. Kwa hiyo tuwaambie Mungu kwa ajili ya watu wote ambao hawana ada. Na kuna watu wengine mpaka sasa hawajui semester hii itaishaje. Wanachohitaji ni nini? Neema ya Mungu iwasaidie. Tumwambie Mungu kwa ajili yao. Mungu akawainulie watu. Mungu akafungue milango ya uchumi kwa wazazi wao. Mungu akafungue milango ya uchumi kwa watu ambao wanawasponsor kwa ajili ya shule walionayo. Mungu akawasaidie waweze kuvuka mahali ambako wapo sasa. Lakini jambo la mwisho tutakwenda kumwambia Mungu kwa ajili ya afya za wanafunzi. Hakuna kitu cha msingi sana kama afya. Nadhani nimetoka kukuambia jambo la mdada ambaye tulikuwa naye pale Mabibo. Kila mwanzo wa semester anaugua mpaka semester inafika katikati. Kailisha mwaka mara mbili.
Mara ya tatu yule dada akafariki. Bwana asifiwe sana. Akiwa nyumbani ni mzima kabisa, akija shuleni anaugua. Mwisho wa siku adui akaamua kumuondoa kabisa. Kwa natamani tukamwambie Mungu kwa ajili ya afya za wanafunzi. Hakuna kitu cha msingi sana kama afya. Ndio maana Yohana anasema katika waraka wa 3 wa Yohana anasema kwamba mpenzi, nakuombea ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya kama roho yako inavyofanikiwa. Kwa vitu vingi ambavyo tumevibeba ili tuweze kumtumikia Mungu, ili tuweze kufanya vizuri shughuli zetu, hakuna kitu cha msingi kama afya. Tukikosa afya haitawezekana sisi kufanya vizuri katika mambo ambayo tunayo. Hakutakuwa na uwezekano. Kwa wanafunzi wengi sana, wengine wanapitia changamoto za shule, wengine wanarudia miaka sio kwa sababu anapenda, lakini kuna majira akifika adui anaachilia ugonjwa. Ule ugonjwa unapokuja unamtoa katikati ya track ambayo alikuwa anatakiwa kuendelea nayo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tutakuwa na mahitaji matatu. Hitaji la kwanza, mwambie Mungu kwa ajili, mwambie, mtake Mungu rehema kwa ajili ya wanafunzi wote. Tunachotamani kwamba wanafunzi waone nafasi ya Mungu katikati ya maisha yao. Na unapoona nafasi ya Mungu lazima akubali kutembea na Mungu. Lakini jambo la pili, mwambie Mungu kwa ajili ya fahamu na fikra za wanafunzi. Mungu akaponye fahamu zao, Mungu akaponye fikra zao. Mahali popote ambako mkono wa adui umeingia katikati ya fikra zao, mwambie Mungu awasaidie, auishe kwa upya akili zao na fahamu zao. Wanapokuwa darasani, wanaposoma, Mungu awasaidie waelewe. Mungu awasaidie waweze kuelewa. Mungu awasaidie waweze kufanikiwa kufaulu katikati ya mitihani yao. Ni kitu cha msingi sana. Kama tutashindwa kufaulu, maana yake hatutakuwa na vigezo vya kuweza kuendelea mbele. Kwa hiyo tunahitaji tukae darasani tusome, lakini pia tuelewe. Kuna mtu mwingine anasema kabisa, mimi mwenyewe sijui imekuwaje wakati huu. Mtu anasoma kwa bidii. Kuna siku nilipita mahali akasema kwamba yaani yule jamaa huwa anasoma sana, lakini matokeo yake ni mabaya sana. Sio kwamba yule mtu anapenda, ndani yake anaumia. Inawezekana amekuja hapa amefaulu vizuri sana kuliko tunavyofikiria, lakini ni majira ambayo amekutana nayo, inawezekana kuna namna fulani hivi ambapo kuna mambo yako sawa. Kwa hiyo kitakachoweza kumtoa pale ni mkono wa Mungu unahitajika ili kumtoa pale. Kwa hiyo tumwambie Mungu kwa ajili ya fikra na fahamu za wanafunzi. Mungu akaponye fikra zao. Mungu aingilie katikati ya fahamu zao. Kama kuna chochote cha adui, tukamwambie Mungu akatusaidie kutoka mahali tuliko. Maana ni msaada pekee ambao tunahitaji. Lakini jambo la tatu, mwambie Mungu kwa ajili ya watu wote ambao wanahusika moja kwa moja kuweza kuwasaidia wanafunzi katikati ya mahitaji yao ya ada, fedha za kujikimu wanapokuwa vyuoni, wanapokuwa mashuleni. Hebu tumwambie Mungu akafungue milango ya kiuchumi kwa wanafunzi wote ambao wana changamoto za ada, wana changamoto za fedha za kujikimu. Mungu akawasaidie. Bwana asifiwe sana. Naomba tusimame. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi, haufanani Bwana na kitu haufananishwi, haufananishwi na kitu wewe ni Mungu, wewe mtuliza mawimbi, mtuliza Bwana haufananishwi, haufananishwi na kitu. Bwana haufananishwi, haufananishwi na kitu. O Bwana unafanya mambo ambayo wanadamu wawe. Bwana unatoa faraja o mwanadamu
Hawezi.
Bwana unafanya Kitu. Yesu wangu haufananishwi, hapana, haufananishwi na kitu. E Bwana, haufananishwi, hapana, haufananishwi na kitu. Hebu ingia mbele za Mungu, mwambie Mungu tunakuja kwako, tunaomba rehema kwa ajili ya wanafunzi ambao umetupa nafasi ya kuwa katikati ya mazingira ya vyuo, wanafunzi wote ambao umewapa nafasi Bwana kuwepo katikati ya mazingira ya shule. Mwambie Mungu naomba rehema kwa ajili yao. Mwanafunzi ambao uko mahali hapa, mwambie Mungu rehema, mtake Mungu rehema kwa ajili yako mwenyewe, maana hakuna namna ambayo tunaweza tukatembea na Bwana kama hautataka kutembea katika namna ambayo Mungu anataka tutembee. Jua kabisa yako majukumu kwa wajibu wa kufanya sisi kama watumishi wa Bwana, lakini kama wanafunzi yako majukumu tunataka tuyakamilishe ili Mungu aweze kujitukuza kati ya shule ambazo tunazo. Hebu mwambie Mungu aturehemu, mwambie Mungu aturehemu, mwambie Mungu aturehemu, mwambie Mungu rehema, mtake Mungu rehema kwa ajili ya wanafunzi. Mzazi ambao uko mahali hapa, mwambie Mungu tunaomba rehema kwa ajili ya wanafunzi ambao tunao katikati ya mazingira ya chuo chetu, mazingira ya vyuo vyetu ambao tunamwambie Mungu tunaomba rehema kwa ajili ya wanafunzi hawa. Mungu aturehemu ili Mungu aweze kutembea na sisi tena, ili Mungu aweze kuturejea tena. Tunatamani Mungu aturehemu kama wanafunzi, ili kile kitu ambacho Mungu amekusudia kupitisha kwa ajili yetu, lile kusudi ambalo Mungu amekusudia kulifanya kwa ajili yetu kama wanafunzi liweze kukamilika sawa sawa na mapenzi ya kwake. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, wewe ni Mungu, hakuna Bwana mwingine zaidi ya kwako. Nasi tunasema asante Bwana kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa kama watoto wako, Mungu wa uzima, kama wana wa kwako. Tunasogea madhabahuni pako asubuhi ya leo Bwana, kama wanafunzi, Mungu wa mbinguni na nchi, katikati ya mazingira ambayo umetupa kuweko, Mungu wa uzima, ndani ya chuo kikuu cha Dar es Salaam Bwana, chuo cha maji Mungu wa uzima, chuo cha ardhi Bwana, lakini Mungu wa uzima, chuo cha DUCE, Mungu mbingu na nchi, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini vyuo vingine Tanzania, Mungu wa uzima, kwa wanafunzi mbalimbali Bwana, nasi asubuhi leo tunakuja madhabahuni pako Bwana, tunakutaka rehema Mungu wa uzima kwa wanafunzi ambao Mungu umetupa nafasi ya kukujua wewe Bwana, lakini kuna wengine ambao Bwana hajakujua Mungu wa uzima, lakini wote Mungu wa uzima wao wanaonyesha mvua Bwana kwa wema na wabaya, na fadhili zako ndivyo zilivyo Mungu wa uzima kwa wema na wabaya Bwana, fadhili zako ni kuu sana Mungu wa uzima, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, tunasogea madhabahuni pako Kristo, tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana kwa ajili ya maisha yetu kama wanafunzi. Yesu Kristo Mungu wa uzima, kwa neema kwako Yesu Kristo Mungu wa uzima, kwa damu yako uturehemu Mungu wa mbingu na nchi kama watoto wako Bwana. Maisha yetu sometimes Bwana yamekuwa hayana ushuhuda ambao Mungu wa uzima umebeba Mungu wa mbingu na nchi picha ya kimbingu kutoka kwako. Bwana, tunaomba rehema kwako. Bwana, tunaomba rehema kwako. Bwana, tunaomba rehema kwako kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Uturehemu Mungu wa mbingu na nchi, utusamee Bwana mabwana, uturehemu Mungu wa uweza, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana mabwana, mfalme mfalme, Mungu uliye hai, Mungu unayeweza, wewe Bwana tusamehe dhambi zetu Bwana. Tunakuja kwako tena Bwana, kwa damu ya kwako mfalme, kwa damu ya kwako Bwana, kwa damu ya kwako Mungu wa uzima. Acha rehema yako Mungu wa uzima juu yetu, acha rehema yako juu yetu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Hakika kiume Mungu wa mbingu na nchi Bwana, tunaomba rehema kwako Bwana, tunaomba rehema kwako Bwana, tunaomba rehema kwako Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Wanafunzi Tanzania Bwana, wanafunzi Tanzania Bwana, wanafunzi Tanzania Mungu wa uzima, tunaomba rehema kwako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna majira Bwana tumeshindwa kutambua nafasi yako ndani yetu Bwana. Bwana, kama watoto wako, lakini neema yako Bwana haijakoma kwetu, lakini Mungu wa uzima, upendo wako hujakoma kwetu. Bwana tusamehe, Bwana tusamehe, Bwana tusamehe, Bwana tusamehe, Bwana tusamehe, Bwana tusamehe. Mungu natuhitaji sana kuliko tunavyokuhitaji katikati ya mahitaji yetu. Mungu natutaka sana kama watoto wako kuliko Mungu wa uzima tunavyokuhitaji katikati ya shida zetu. Kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, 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 wewe ni Mungu wetu mfalme, wewe ni Bwana wetu Mungu wa uzima, na sisi hatuna Mungu mwingine zaidi ya kwako. Ndio maana tumerudia kwako tena Bwana, tunasema Mungu tunakutaka rehema kwako, uturehemu e Bwana, utusamee Mungu wa mbingu na nchi, utusamee Bwana wa Bwana. Ukasema dhahiri ya kwamba ninyi hamwezi jambo pasipo mimi e Bwana. Nasi Mungu asema kuna majira tumetembea wenyewe Bwana, nasi tulipoumizwa Bwana tukarudi kwako kulalamika. Mungu turehemu, Mungu turehemu Bwana mabwana, Mungu turehemu Bwana mabwana. Lakini leo Mungu wa uzima tunakutaka wewe Bwana Yesu, utusamee Mungu wa mbingu na nchi Bwana, utuishe Bwana dhamiri zetu, roho
Zetu Bwana wa Bwana, iturudi kwa kutumika kwako kama ulivyokusudia Bwana tena, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Utukufu ni kwako, heshima na adhama ni vya kwako Bwana, kwa sababu ni Mungu wa rehema. Tunaamini kabisa kwamba neema yako itakuwa juu ya kwetu Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Turehemu Bwana, uturehemu Mungu wa mbingu na nchi, urehemu Mungu wa uzima njia zetu, urehemu Mungu wa uzima maisha yetu Bwana. Kuna wakati tumeshindwa kutimiza majukumu yetu kama wanafunzi Bwana Mungu, katika jina la Yesu Kristo, hiyo rehema kwako Bwana, hiyo rehema yako Mungu wa uzima iwe juu kwetu Bwana, rehema kwako Bwana iwe juu kwetu Bwana, uturehemu Bwana, utusamehe Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya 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 Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti tuliye hai Bwana. Asante Mungu kwa rehema yako, asante Mungu wa uzima kwa rehema yako kwako Bwana, asante kwa rehema yako, asante Mungu wa uzima kwa rehema yako, asante Bwana kwa rehema yako, asante Mungu wa uzima kwa kutupenda upeo. Na tunaamini kabisa kama ulivyosema kwamba kwa ajili yako mwenyewe Mungu wa uzima unatusamehe dhambi zetu, tunaamini kabisa kwamba neema yako iko Mungu wa uzima ili kuhuisha roho zetu Bwana, dhambi zetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu Mungu wa uzima, tunasogea kwako Bwana, tunaleta Mungu wa uzima fahamu na fikra za wanafunzi Bwana. Tunajua kabisa kwamba kila jambo unalofanya Bwana, naji Mungu wa uzima akili njema, naji Bwana akili njema Bwana. Nasi Mungu wa uzima nasogea madhabahuni pako, tunaomba Bwana neema ya kwako, naomba Bwana neema ya kwako juu ya fikra za wanafunzi Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna fikra zingine Bwana adui amezitia giza, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe Yesu Kristo ambaye ni nuru ya watu Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo naomba nuru ya kwako Bwana kakata fikra zao, kakata akili zao Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ujinga ambao adui ama katika fahamu za wanafunzi Bwana, ili wasifanikiwe katika masomo yao. Bwana Mungu wa neema, Bwana Mungu wa neema, Bwana Mungu wa neema, wasaidie Mungu wa uzima, wasaidie Mungu wa uzima Bwana. Angaza Mungu wa uzima, wewe kama nuru, angaza Bwana, wewe kama nuru Mungu wa uzima, kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza zilizoshika fahamu zao, zilizoshika akili zao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, zikawaachilie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza, kila ufalme wa giza ambao umeshika fahamu na fikra za wanafunzi Bwana, fahamu na fikra za wanafunzi Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana wa Bwana, ninatamka nuru ya Kristo, natamka nuru ya Kristo, natamka nuru ya Kristo, natamka nuru ya Kristo, natamka nuru ya Kristo kwenye fikra zao, natamka nuru ya Kristo kwenye fikra zao, natamka nuru ya Kristo kwenye akili zao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, natamka nuru ya Kristo, natamka nuru ya Kristo, natamka nuru ya Kristo. Bwana, natamka nuru ya Kristo, natamka nuru ya Kristo, natamka nuru ya Kristo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ufalme wa giza, kero za giza, kwa jina la Yesu Kristo, ziwachie kuanzia sasa, ziwachie kuanzia sasa, ziwachie kuanzia sasa. Roho za miungu zote zinazofuatilia Mungu wa uzima shule za wanafunzi Bwana, kwa jina la Yesu, ziwachie, ziwachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ufalme wa giza kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ulioka kwenye fikra zao Bwana, natamka nguvu za Bwana, natamka nguvu za Mungu, natamka kufunguliwa kwa fikra zao, natamka kufunguliwa kwa fikra zao, natamka kufunguliwa kwa fikra zao wanapokuwa darasani Bwana, wanaposoma wakaelewe, wanaposoma wakaelewe, wanaposoma wakaelewe, wanapofanya mitihani yao Bwana wakafaulu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Roho bora Bwana naitamka Mungu wa uzima juu watoto wako wote Bwana, roho bora Mungu wa uzima naitamka juu wana wako Mungu aweza, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, Jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana mabwana, neema yako Mungu wa uzima iwatamie Bwana, nguvu zako iwatamie Mungu wa uzima, nguvu zako e Bwana iwatamie Mungu wa uzima. Zaidi sana Mungu wa uzima, natamka Bwana kwa ajili ya afya zao. E Bwana mabwana, Mungu mwenye nguvu na uweza, afya zao Mungu wa uzima e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, afya za wanafunzi wote Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kama Yohana alivyosema kwamba mpenzi na kuombea ufanikiwe katika mambo yake na kuwa na afya kama roho yako na ufanikiwe Bwana. Nami Mungu wa uzima, kwa jina la Yesu Kristo inaomba Bwana afya njema juu ya wanafunzi wote, afya njema Bwana juu ya wanafunzi wote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, afya njema Bwana, afya njema Bwana, natamka afya njema juu ya kila mwanafunzi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, roho za magonjwa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, lazima walali wa kutawala, lazima walali wa kushikilia miili ya wanafunzi, udhaifu wote ulio ndani Bwana ya maisha ya wanafunzi Bwana, iwe ni magonjwa kurithi Bwana, iwe ni magonjwa ya adui Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa ya mauti yote Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa kupigwa kwako msalabani Bwana tulipata kupona Bwana. Nasi Mungu wa uzima tunatamka uzima ulio katika Kristo, uweko ndani ya wanafunzi Bwana, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa hayana nafasi tena Bwana, magonjwa hayana nafasi tena Mungu wa uzima. Kila pingamizi la adui Bwana haitofanikiwa Mungu wa uzima. Afya Bwana ikarejee Mungu wa uzima, afya Bwana ikawepo ndani ya Mungu wa uzima siku zote Bwana za masomo yao Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila roho gonjwa ambayo imetarget Mungu wa uzima kuzuia masomo ya wanafunzi Bwana, kwa jina la Yesu Kristo tunaipinga katika ulimwengu wa roho Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, inafunga marango ya magonjwa, inafunga marango ya magonjwa, inafunga marango ya magonjwa, inafungua lango la uzima, inafungua lango la afya juu wanafunzi wote Bwana, inafungua lango la afya juu wanafunzi wote Bwana, inafungua lango la afya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi ya kwako. Mungu, asante kwa ajili Bwana ya afya za wanafunzi Bwana, asante Mungu wa uzima kwa ajili ya fikra zao katika jina la Yesu Kristo. Wako wengine ambao Bwana hawana kulipia ada Mungu wa uzima, wako wengine ambao Bwana hawana watu wa kuwasaidia Mungu wa uzima fedha kujikimu wakiwa vyuoni Bwana. Mungu, naomba neema kwako, Mungu naomba neema kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Inua watu ambao Bwana watawasaidia ili Mungu wa uzima kufanikisha Bwana ulipaji wa ada zao katika jina Yesu, kwa damu Yesu Kristo. Kwa maana Mungu anasema fedha na dhahabu ni vya kwako Bwana, nami naomba neema kwako juu wanafunzi wa Mungu wa uzima, uwasaidie Mungu wa uzima, uwasaidie Bwana. Inua watu toka mashariki, toka magharibi Bwana, kaskazini, kusini Bwana, ambao watawasaidia Mungu wa uzima kufanikisha shule zao Bwana, kuwasaidia kulipa ada zao Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Eh Bwana, kainulie watu Bwana. Eh Mungu, inua watu Mungu wa uzima, inua watu Bwana wa Bwana, kama ni wazao Mungu wa uzima Bwana, fungua milango ya kiuchumi kwa ajili yao Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Isiwako sababu Bwana ya kuisha masomo kwa sababu ya ada, katika jina la Yesu Kristo, hiyo milango ikafunguke kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Wewe ni Bwana, hakuna Bwana mwingine zaidi ya kwako. Tunakutaka wewe na nguvu zako, maana peke yako ni Bwana, peke yako ni Mungu, peke yako ni mfalme wa wafalme, peke yako ni Bwana wa Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Eh Bwana, kila changamoto ambazo ziko kati ya wanafunzi, Mungu, katika Jina la Yesu Kristo, naomba msaada kwako Bwana, ukawasaidie Mungu wa uzima. Zingine Bwana tujasoma, lakini Mungu wewe unajua. Nahitaji neema kwako Bwana, ipite Mungu wa uzima, ikatusaidie, ikawishe Mungu wa uzima dhamiri zetu Bwana, ikatusaidie Mungu wa uzima kutoka tuliko Mungu wa mbingu na nchi na kupiga hatua Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Sante Bwana kwa neema yako, sante Bwana kwa upendo kwako. Tunaamini kabisa uwepo kwako Bwana na nguvu zako Bwana na msaada wako hautatuacha Mungu wa uzima kama wanafunzi kila wakati na kila majira, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nikiomba na kushukuru, amen.